Rais Vladimir Putin ameshinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu nchini Urusi ambao hata hivyo umekosolewa vikali kuwa ulikosa uhalali kidemokrasia. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya uchaguzi, Putin hakusita kutupa kijembe kwa mataifa ya Magharibi. Haijalishi ni nani au kiasi gani wanataka kututisha. Haijalishi ni nani au kiasi gani wanataka kutuzuia. Mapenzi yetu, ufahamu wetu, hakuna mtu kamwe amefanikiwa katika kitu kama hicho katika historia, Putin alisema katika hotuba hiyo kutoka makao makuu ya kampeni yake mapema Jumatatu asubuhi. Haikufanya kazi sasa na haitofanya kazi hapo baadaye kamwe, alisisitiza. Muda mfupi baada ya vituo vya mwisho kufungwa Jumapili, matokeo ya mapema yalionyesha hitimisho ambalo kila mtu alitarajia, kwamba Putin angeongeza utawala wake wa karibu robo karne kwa miaka 6 zaidi. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ya Urusi, Putin alikuwa na asilimia 87 ya kura na takriban asilimia 60 ya vituo vya kupiga kura vikiwa vimehesabiwa. Matokeo hayo yanamaanisha kuwa Putin mwenye umri wa miaka 71 atamzidi Joseph Stalin na kuwa kiongozi aliyetawala kwa muda mrefu zaidi wa Urusi katika kipindi cha zaidi ya miaka 200. Mgombea wa kikomunisti Nikolai Kharitonov alishika nafasi ya pili kwa chini ya asilimia 4, Vladislav Davankov akishika nafasi ya tatu na mwanazuoni wa kizalendo Leonid Slutsky akiwa wa nne, matokeo ya awali yalionyesha. Ushiriki wa kitaifa kwenye uchaguzi huo ulikuwa ni wa asilimia 74.22 wakati vituo vya kupiga kura vilipofungwa, maafisa wa uchaguzi walisema, ikizidi viwango vya mwaka 2018 vya asilimia 67.5. Ushindi wa Putin haukuwa na shaka, kwani wakosoaji wake kwa kiasi kikubwa wako gerezani, uhamishoni au wamekufa, wakati ukosoaji wa umma dhidi ya uongozi wake ukiwa umedhibitiwa kabisa. Mpinzani mkuu wa Putin, Alexei Navalny, alifariki gerezani katika eneo la Arctic mwezi uliopita. Kwa Putin aliyekuwa luteni kanali wa KGB ambaye kwanza alipanda ngazi za uongozi mwaka 1999, matokeo haya yanakusudiwa kuonesha Magharibi kwamba viongozi wake watalazimika kujibu na Urusi iliyoimarishwa, iwe katika vita au katika amani, kwa miaka mingi ijayo. Marekani inasema uchaguzi huu haukuwa huru na haki. Uchaguzi hauna shaka kwamba si uhuru wala haki, ikizingatiwa jinsi Putin alivyowafunga wapinzani wa kisiasa na kuzuia wengine wasiweze kugombea dhidi yake, alisema msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Ikulu ya Marekani, White House. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron alisema katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba kura hiyo sio jinsi uchaguzi huru na haki unavyoonekana. Nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky alisema udanganyifu huu wa uchaguzi haukubaliki na hauwezi kuwa na uhalali wowote. Uchaguzi huo ulikuja zaidi ya miaka miwili baada ya uvamizi kamili wa Ukraine wa Februari mwaka 2022 wa Putin, mzozo hatari zaidi wa Ulaya tangu vita vikuu vya pili vya dunia. Jumapili, maelfu ya wapinzani wa Putin walifanya maandamano dhidi yake, ingawa hakukuwa na hesabu huru, yani wapiga kura wangapi kati ya wapiga kura milioni 114 wa Urusi walioshiriki katika maandamano hayo. Wafuasi wa Navalny nao walikuwa wameitisha maandamano ya kumpinga Putin. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Putin alitaja jina la Navalny kwa mara ya kwanza tangu kifo chake, akisema alikuwa ameunga mkono pendekezo la kumwachilia huru kwa kubadilishana na wafungwa walioko nchi za Magharibi. Mtu aliyekuwa akizungumza nami hakuwa amemaliza sentensi yake na nilisema nakubaliana, Putin alisema. Putin aliteuliwa kwanza kama rais wa muda alipostaafu rais wa zamani wa Urusi Boris Yeltsin, kisha akashinda uchaguzi wake wa kwanza wa urais mwezi Machi mwaka 2000 na muhula wa pili mnamo mwaka 2004. Baada ya kuhudumu kama rais mara mbili, Putin alibadili na kuwa waziri mkuu mwaka 2008 ili kukwepa marufuku ya katiba ya kushikilia zaidi ya mihula miwili mfululizo kama kiongozi wa taifa. Lakini alirudi tena kwenye urais mnamo mwaka 2012 na kushinda muhula wa nne mnamo mwaka 2018. Na sasa Putin yupo katika muhula wake wa tano. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya.
Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.